Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra.
Manara akosa usingizi akiiwaza corona. Msemaji na mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Haji Sunday Manara amefunguka kuwa anakosa amani kila anapowaza janga la virusi vya corona kwa kuwa hajui litakwisha lini. Manara alisema anajiuliza kama itawezekana tena dunia kurudi katika hali yake ya kawaida na watu kuendelea na shughuli zao kama ilivyokuwa awali bila kuwa na hofu zaidi, huku akisema anahisi kuna kitu ambacho Mungu anatufundisha kupitia janga hili. Manara aliweka sauti kwenye ukurasa wake wa Instagram ambapo alisikika akisema, mimi najiuliza hivi, tutarudi siku moja kama dunia kuwa katika hali ya kawaida, yaani tukaishi kama zamani, harusi, sherehe, hitima zikasomwa na kuwekeana sinia za ubwabwa? Tutarudi na watu tukaaminiana na hakutakuwa na kukwepana. Watu wataingia misikitini na makanisani kufanya ibada bila hofu. Mimi mwenzenu nina hofu sana, nimejawa na nyingi hofu. Sioni kama kutakuwa na namna ya watu kushirikiana tena kama awali. Walimwengu, mimi nina hofu sana. Siku ya tatu hii najiuliza hili swali. Hamuoni kama kuna jambo Mwenyezi Mungu anataka kutufundisha kitu kupitia kwa haya maradhi aliyotuletea? Najua sayansi itakataa, ila mimi naamini ipo sababu ya kimungu katika jambo hili. Siujui mtihani ulioikumba dunia nzima kwa wakati mmoja kuliko huu. Tufanye jitihada zetu za kibinadamu, lakini kimbilio kuu iwe Mungu Mwenyezi. Alisema Manara. Alisema Manara. Mtazamaji, endelea kufuatilia Global TV. Mimi ni Calvin Nyorobi.
Ni Eraf Investment Tanzania pekee, kampuni inayoaminika Tanzania kwa uuzaji wa viwanja, mashamba, ujenzi wa nyumba, usimamizi wa miliki, yani property management, kama vile apartment, pamoja na utoaji elimu kuhusu ardhi na umiliki. Gharama zetu ni nafuu na tunampa nafasi mteja kulipa kwa awamu ili kukidhi mahitaji yake. Unangoja nini? Wasiliana nasi kwa simu namba 0682371455 au 0657664425. Eraf Investment Tanzania, suluhisho la mahitaji yako ya ardhi.